Hii leo atafikishwa mbele ya mahakama ya Kabarnet. Jematia anatarajiwa kushtakiwa na kosa la uchochezi kufuatia matamshi aliyoyatoa eneo la Lomoiywe Muchongoi huko Baringo, kama anavyotuarifu Celine Nyangere.
Mahakama ya Kabarnet leo inatarajia kusikiza kesi ya mbunge wa EALA Florence Jematiah baada ya matamshi yake ya uchochezi wakati wa mkutano eneo la Lomoiywe, kaunti ya Baringo. Jematiah alishikwa jana katika mtaa wa Lang'ata, Nairobi na kusafirishwa moja kwa moja hadi Kabarnet. Na je, matamshi gani hayo?
Tunataka kucontribute tuchunge watu yetu. Hakuna serikali huyo amesimama huko ila amevaa vest ya bullet. Mwananchi amevaa nini? Mwananchi amesimama hapa amevaa nini? Na wewe vile saa ya tu tuone kama ile magai au kama ulivendi wanavaa nini? Yeye amevaa mpaka helmet ya kubunduki. Leo tunataka pay bill number. Na mimi najitolea leo, nataka pay bill number, tunataka kununua bunduki household ile iko Mochongoi mpaka Baringo North.
Kulingana na maafisa wa polisi, walikuwa wameanzisha msako wa kumtafuta mbunge huyo ili atoe maelezo ya matamshi yake. Jematiah alikuwa mbioni baada ya kuitwa kurekodi taarifa kuhusu matamshi aliyoyatoa. Wakazi wa kaunti ya Baringo na eneo jirani la Elgeyo Marakwet wameelezea kuchoshwa na hali ya serikali kutoweza kutoa usalama katika eneo hilo linalotishwa na majambazi na kusababisha vifo na mifugo.
Mbona huwezi kutujali? Tumepoteza ya kutosha, tumepoteza ya kutosha. Kumbukeni huko Chesongo Nyuguto, wakati watu waliuawa wakachomewa kwa nyumba.
Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na Tume ya Uwiano na Utangamano wametishia kuwapiga marufuku viongozi wanaoeneza tuhuma za matamshi ya chuki kuwania nyadhifa mbalimbali. Seli Nyangere, LookUp TV, Nairobi.